Kufanya product exhibition yao hapa kutoka Nairobi.
Na wafugaji kaunti ya Narok wamehimizwa kukumbatia kampeni ya chanjo ya mifugo ambayo itazinduliwa rasmi mwezi Januari. Mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki David Sankok amesisitiza kuhusu faida za kampeni hiyo na kuwaonya wafugaji dhidi ya kufuata maelezo ambayo yanayopotosha. Baadhi ya wafugaji tayari wameanza kuelezea kwamba watakubali mifugo wao wapewe chanjo hiyo.
Kama mkulima wa ng'ombe ama mfugaji, ninaamini ya kwamba yale yote ambayo serikali anasema tufanye, lazima tufanye, kwa maana kuna manufaa mbele.
Tulienda kwa William Ruto tukamwambia wale wakulima wa kahawa wako na coffee board, wale wakulima wa tea wako na tea board, wale wa cereals wako na cereal board, lakini sisi hatuna livestock board. Kwa hivyo tukamwambia William Ruto tunataka livestock board. Tukamwambia William Ruto wale wakulima wanafaidika kwa subsidized fertilizer, lakini hiyo mbolea ng'ombe yetu haiwezi kula. Kwa hivyo hata sisi tunataka faida kutoka kwa serikali. Faida ambayo tunapata ni kuvaccinate wanyama ili ile maugonjwa ya wanyama kama foot and mouth na PPR iishe, kwa sababu tunapoteza ng'ombe milioni 1 kila mwaka kwa maugonjwa.
Tukiwa bado kwenye taarifa za mashinani ni